Subscribe Mwananchi Digital.
Bibi yangu alitoka hapa mwezi wa tatu tarehe 31 kwenda kawaida kama kosa ana tent nini chemotherapy kule Kenyatta Hospital. Lakini safari hii ilikuwa ni tofauti. Alipotoka hapa alifika kule Nairobi. Kufika Nairobi kawaida wanga anaenda kwa ndugu yake, na akapata pia walikuwa wameenda nyumbani pia nao wakakwamia bara. Kwa hivyo nao wao wako Nyeri, hawezi rudi Nairobi, na sisi tuko huku tuko Mombasa na tuwezi ni. Kwa hivyo akabidi yeye abaki Nairobi peke yake.
So yani kukaa unaamka mamako hayuko, it's, yeah, inauma, but sasa for us inabidi tu tuzoee.
Mimi mwenyewe najaribu kujaza ile nini, lakini kuna nafasi fulani haiko.
It has been a strange time for all of them, and now they are forced to look after each other to get through it.
Ile role aliacha sasa inabidi mimi nichukue. Like duties inafaa iwe ni mimi ndo nafanya, kuensure like kila kitu iko kwa nyumba.
Tu akaishiki.
Though challenging, video calls are now their only option.
When we video call her, like, "Mom, we miss you." Yeah, she feels it and she's like, "I wish even me ningekuwa tu na hapo na nyinyi."
Kuwa nimekuja huku kutembelea rafiki zangu huku na si kuwa najua kama hii kitu ya curfew ya lockdown itakuwa ni kitu serious.
He says that one of his main challenges is being away from his wife, and more so in these uncertain times as the trust is being tested.
Upande wake pia mi namshuku, maanake unaweza kaa huku mbali, mwisho wa siku ukienda kwa nyumba unapata mke wako kwa mjamzito, unaona mtoto si wako.
Subscribe Mwananchi Digital.